Yes, moja ya stori kubwa sana hii leo hapa nchini Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla ni kuhusiana na viwango vya CAF ambavyo wameweza kuvitoa, tunasema CAF Clubs Ranks. Tukimwangalia Dar es Salaam Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi yuko nafasi ya 12 akiwa na pointi 34, wakati Simba Sports Club mnyama akiwa nafasi ya 5. Yaani tunasema katika top 5 ya timu bora barani Afrika kwa sasa hivi, Simba Sports Club yuko nafasi ya 5 akiwa amejikusanyia alama 48. Ni moja ya stori kubwa ambayo imechukua attention ya watu wengi sana, na sisi tukasema Data Sports kuna namna moja au nyingine lazima tujue jinsi tutakavyoweza kuiwasilisha story hii mbele zako. Pengine unatamani kujua hizi points zinahesabikaje, lakini Simba imekuwaje mpaka akawa nafasi ya 5 na kujikusanyia alama hizo 48? Na vipi kwa Dar es Salaam Young Africans, pengine kwa ubora ambao tumekuwa tukimuona, imeendaje yeye kuwa nafasi ya 12 akiwa na alama 34? Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana, na nikukumbushe tu ya kwamba Tannice ndio ambao wanatupa nguvu ya sisi kuyafanya haya ambayo tunayafanya hapa, na hiki ambacho nakwenda kukisikiliza na kukitazama kutoka kwa Godlisten Muro, utaweza kukisikia kwa nguvu kubwa kutoka kwao Tannice. Wanatengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, pool table ambazo ni za viwango vya hali ya juu na zinafanya kweli michezo kuwa refreshment kwa vijana. Naomba nikukumbushe tu watembelee Tannice kama unahitaji pool table bora. Sasa njoo kwenye session kwenyewe tujue kwanza hizi alama zinakusanywa vipi na ni kwa muda gani, kwa sababu ni muda toka tusikie CAF wametoa hiyo CAF Clubs Ranks, ni muda sana. Imeendaje kwa Simba Sports Club kuwa nafasi ya 5, na imeendaje kwa Young Africans kuwa nafasi ya 12, na imeendaje kwa Simba kuwa na alama 48? Pengine hata hujui hizi alama zinakusanywa vipi, unaweza ukadhani ni kama points kwamba timu ikishacheza inachukua pointi 3. No, hapa kuna sayansi ya mpira tunakwenda kuizungumza. But listen,
Naam.
nisimalize uondo na ambacho tutakifanya tumwambie mtazamaji wa Data Sports, hatuwezi kuzungumza vyote viwili kwa pamoja.
Aha. Naam. Yes. Mhm.
Tunamzungumza Yanga pamoja na Simba, kwa hiyo tutaanza na Simba, lakini lazima watu wajue hivi vitu vinafanyikaje, yaani hizi points zinakusanywa vipi, utaratibu ukoje.
Yeah. Yes. Mhm. Yeah. Mhm.
Wewe ni mtaalamu utatueleza, na then tutaanza na segment ya Simba, ya Simba imeendaje wakawa nafasi ya 5 na imeendaje wakawa na alama 48 kiutaalamu zaidi, afu baadaye tutaandaa segment nyingine kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. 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 Baada ya marefa kurusha kile kicoin kuamua nani anaanzisha mpira, timu gani itaenda kwenye goli lipi, makapteni huwa wanafanya hivi. So niachie uwanja wangu, au si?
Sawa.
Okay. Yes, mtazamaji wa Data Sports, kama ambavyo ametoka kuintroduce hapa Renatus Florence, mimi huwa namuita Jean Florai Benge, anajaribu kutazama ni namna gani ambavyo CAF ameweza kupanga viwango vya ubora kwa vilabu vyote ambao mara nyingi huwa ni top 75, timu 75 bora. Hata zile zinazofungana unaweza kukuta nafasi labda ya 65 zipo labda timu 4, lakini mara nyingi zinatazamwa timu 75 bora. Sasa mchakato wa CAF 5 year ranking huu ndio huwa unatumika kupanga renki ama nafasi za viwango vya ubora barani Afrika, CAF. Wanasema CAF 5 year ranking. Very sorry, hapa huwa inasema ni CAF 5 year ranking. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, Muro, kwa nini umeweka 5 wakati hujaweka years? No, thank you. Kukiwa tayari kuna kitu kinafuata kama hichi ambacho kinazungumzia sifa ya kitu fulani, mara nyingi tutakuwa tunaweka 5 year, 3 year contract. Hata kwenye mikataba mara nyingi huwezi kuona years, utaona year kama singular fulani. Sasa nini maana ya CAF 5 year ranking? CAF 5 year ranking ni mchakato wa misimu mitano mitano ambayo mara nyingi huwa inatumika kwa CAF kuweza kupiga hesabu zao na kuzipanga klabu katika ubora wa misimu, lakini maana yake ama faida yake inakuwa ni kwa sababu ya kujua nchi fulani ama shirikisho la soka la nchi fulani litapeleka timu ngapi kwenye mashindano ya CAF katika msimu unaofuata. Kwa hiyo main objective ama tunasema lengo kuu namba moja la huu mchakato wa viwango vya ubora vya misimu mitano mitano kwa CAF ni kuweza kufanya determination, kuweza kutambua Shirikisho la soka fulani tunaita member association. Member association kwa mfano hapa Tanzania tutazungumza TFF, Kenya ni KFF, Misri ni EFF, Afrika Kusini tutasema SAFA. Zinapeleka timu ngapi kwenye mashindano yote mawili ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiona ligi yako ama shirikisho lako linapeleka timu mbili Champions League na mbili kombe la shirikisho, ni kutokana na ligi yenu kuwa kati ya zile ligi 12 bora barani Afrika. Hizi ligi 12 bora barani Afrika ndo huwa zinapeleka timu nne, kwa maana mbili shirikisho, mbili Champions League. Lakini nje, out of top 12, nje ya ligi 12 bora barani Afrika huwa tunazungumza unakuwa eligible kupeleka timu moja ya kombe la shirikisho, moja Champions League. Ndio maana kuna mataifa wanapeleka timu mbili tu, moja Champions League, moja shirikisho. Hicho ndicho kinachozungumzwa. Kwa hiyo tukiongelea habari ya CAF 5 year ranking, hii ndiyo lengo lake. Sasa huko ni mvua za rasharasha, masika yenyewe sasa ndicho hichi ambacho tunakwenda kukigusa hapa. Sasa mchakato ukoje kwenye CAF 5 year ranking, ndugu mtazamaji wa Data Sports? Tunapozungumza mchakato wa misimu mitano mitano na namna gani ambavyo pointi zinagawanywa kulingana kwa timu na hatua inayofika katika mashindano husika. Kwanza tu tuseme, ili uone klabu inaingia kwenye zile top 75, klabu bora barani Afrika 75, lazima kigezo cha kwanza iwe imefanikiwa kuingia hatua ya makundi ndani ya hii misimu mitano iliyopita. Kwa maana hiyo tunasema misimu mitano iliyopita kuelekea msimu ujao wa 25-26, Mungu akipenda, tunamaanisha msimu wa kwanza kuhesabu utakuwa ni ulioisha 24-25. Msimu wa pili kuhesabu ni msimu wa 23-24, tunarudi nyuma. Msimu wa nyuma yake itakuwa 22-23, itakuwa 21-22, itakuwa 20-21. Kwa hiyo hii ndiyo misimu mitano iliyopita. Tunapoelekea kwenye msimu tajwa, msimu mpya wa 25-26, hii ndiyo misimu mitano iliyopita so far. Sasa tunatazama nini sasa katika hii misimu mitano? Walau klabu yako iwe imeanzia kwenye group stage, hatua ya makundi na kuendelea mpaka fainali, whether ni ya shirikisho ama ya Champions League. Kwa hiyo klabu yako ikifanikiwa kuingia hapa, ujue klabu inakusanya alama na vile vile shirikisho linakusanya alama. Tuweke wazi, points haziwi za Simba, Yanga, Azam na kadhalika, pamoja pia na TFF wanameza hizo pointi kwa kuchukua vilabu vyake vyote wanazijumlisha ndo zinakuwa za TFF. Lakini Simba kama Simba ana za kwake, Yanga ana za kwake na Mungu ana za kwake. Sasa kwa misimu mitano iliyopita, huwezi amini, ni vilabu vitatu tu Tanzania ambavyo viko kwenye zile klabu 75 bora barani Afrika. Tunamzungumza Simba, tunamzungumza Yanga, lakini watatu watu wanaweza kujiuliza, atakuwa Azam, atakuwa Mtibwa? No, thank you. Ni Namungo kutoka Ruangwa, kwa sababu alicheza hatua ya makundi msimu wa 2021, kundi likiwa na Raja Casablanca, Nkana Red Devils pamoja na Pyramids kutoka Misri, Namungo wakiwaondoa Primeiro de Agosto Club ya Angola, kama unakumbuka vizuri. Sasa hii misimu mitano iliyopita, tusikizane kwa makini zaidi. Misimu mitano iliyopita huwa kuna zile tunasema multiplying coefficient, kwa maana ya namba ya kizidishio, ambayo alama ulizokusanya ama hatua uliyofika kwenye CAF huwa inakuja kuzidishwa na misimu hiyo. Kivipi? Msimu wa mwanzo kabisa kurudi nyuma, ambao ni msimu uliopita, huwa tuna multiply by 5, unazidisha kwa 5. Msimu wa nyuma yake unazidisha kwa 4, unazidisha kwa 3, unazidisha kwa 2, unazidisha kwa 1, kwa maana zile alama unazozikusanya kwenye kila hatua. Kwa hii tunaziita multiplying factors, kwa maana namba za kuzidishia. Ukiona namba zinavyoshuka hivi kwenye advanced mathematics, hisabati ya advance, kwa ambao tulipiga piga PCM na kadhalika, hichi kitu kinaitwa factorial notation. Unazidisha kwa oda ya kushuka mpaka 1, haufiki kwenye 0. Sasa basi, ukitoka hapa lazima sasa tuangalie, je, hizi points zinagawanywa vipi? Alama zinagawanywa vipi? Kwa haraka haraka Nitaanza na Champions League, baadaye tutaenda kwenye kombe la shirikisho, baadaye tutaweka column zetu haraka haraka hapa, halafu hapa tutaweka hatua timu iliyofika stage, tuta underline pale. Sasa iko hivi, stage ya juu kabisa ya mashindano huwa ni fainali. Kwa tukisema stage ya juu ni fainali, timu ikifika fainali Champions League inapata alama 6. Achana zile alama za ushindi sijui ni 3. Wakati shirikisho unapunguza kwa 1 zinakuwa ni 5. Yani andike uone kwa ukubwa, maana yake kuna watu hawali mboga za majani vizuri, au sio? Lakini ukifungwa wewe tunasema ni run up, umefungwa kwenye mchezo wa fainali. Ligi ya mabingwa unapata 5, shirikisho unapata 4. Kwa hiyo msimu uliopita basi Mamelodi alifungwa fainali na Pyramids. Pyramids aliokota 6, Mamelodi 5. Simba alifungwa fainali na Berkane. Simba aliokota 4, Berkane aliokota 5 kwenye shirikisho. Ukiishia nusu fainali, semi fainali unapata 4 ligi ya mabingwa, shirikisho unapata 3. Ukiishia kota, robo fainali, ligi ya mabingwa unapata 3, shirikisho unapata 2. Ukiishia nafasi ya tatu, third place kwenye hatua ya makundi, kwa sababu tumesema ni mchakato unaanzia kupata alama kwenye hatua ya makundi. Third place, wewe ni mshindi wa tatu, hujaenda quarter final, wawili wameshaenda kwenye kundi lenu, unapata 2, shirikisho anapata 1. Na wa mwisho kabisa kwenye kundi, manake kundi la timu 4, the fourth, anapata 1 kwenye Champions League, shirikisho anapata 0.5. Na ndio maana Namungo msimu wa mwisho huu wa 2021 ndo alishiriki akaishia hatua ya makundi, tena nafasi ya mwisho 0.5. Ukija kuzidisha na mwaka husika ni 1, 0.5 mara moja unapata 0.5. Ndio maana Namungo ukimtazama ni wa 75 ana alama 0.5, kwa sababu misimu mingine yote hii hajashiriki popote, anabakia na ule wa mwisho kabisa, sivyo? Sasa basi, kwa nini tunasema Simba inashika nafasi ya 5 barani Afrika ikiwa nyuma ya vilabu vinne: Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, bila kumsahau Renaissance Sportive Berkane nafasi ya 4. Simba anakamata nafasi ya 5 akiwa na alama 48. Zimepatikanaje? Haraka haraka tutasema ukiangalia vizuri mchakato wa namna ambavyo Simba wamefanya matukio yao kwa hii misimu iliyopita, tutaanza rasmi na msimu wa 24-25. Simba alifika fainali akafungwa fainali kombe la shirikisho. Ukija kwenye tebo hii, run up ni mtu aliyefungwa kwenye fainali. Simba hapa alikusanya alama 4. Sasa 4 kwa sababu ni msimu wa 24-25 kizidishio chake ni 5. Kwa hiyo utaona Simba tukimtazama Simba msimu huu, manake ilikuwa amechukua alama 4 kama mfungwa wa fainali, zidisha kwa kizidishio cha mwaka husika ni 5, unapata 20. Nyuma yake ni 23-24. Simba alicheza Champions League akatolewa na National Ahly. Kwa hiyo aliondolewa robo fainali. Champions League robo fainali ukiishia unapata 3. Lakini 3 kizidishio cha mwaka huu ilikuwa ni 4. So 3 mara 4 unapata 12. Msimu wa 22-23 Simba aliishia tena robo fainali akiondoa na Wydad Athletic Club Casablanca. Robo fainali ni 3, lakini mwaka huu 22-23 kizidishio kilikuwa 3. Kwa 3 mara 3 utapata 9. Msimu wa 21-22 Simba alicheza kombe la shirikisho. Kama unakumbuka aliondolewa robo fainali na Orlando Pirates. Kwa Simba hapa tutakuja kwenye shirikisho, hapa aliishia kota. Kota unapata alama 2, lakini kizidishio cha msimu 21-22 Orlando Pirates wakiitoa Simba, Orlando ile ina kocha Mandla Ncikazi na Fadlu Davids huyu wa Simba akiwa Orlando kama msaidizi, kizidishio chake kilikuwa ni 2. Kwa na hizi 2 za kuishia kota shirikisho unapata 4. Lakini msimu wa 2021 msimu bora kabisa wa Simba Champions League akiongoza kundi likiwa na Ahly, Association Sportive Vita Club, bila kusahau El Merreikh Omdurman ya Sudan. Kocha Didier Gomes da Rosa alimaliza na pointi 13 juu ya kundi. Robo finali alikwenda kuondolewa na Kaizer Chiefs kama unakumbuka vizuri. Kaizer Chiefs anashinda 4 kule Johannesburg, huku anafungwa 3, 4-3, Simba anaondoka. Kwa sababu aliishia robo finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ni 3, lakini msimu kwa sababu ndi huo wa mwisho kabisa kizidishio ni 1. Kwa unapata 3 jumlisha 1, I mean 3 mara 1 Unapata 3. Sasa ukija ukazijumlisha sasa summation ya misimu mitano, utagundua tunajumlisha kwa mamoja then tunaenda kwenye makumi. Kwa wale wa sekondari tutasema ones then tens. Kwa hiyo utaona 2 jumlisha 9 ni 11. Sivyo? Kwa 11 jumlisha 4 ni 15. 15 jumlisha 3 ni 18. Kwa wale wazee wa darasa la kwanza tunakwenda na moja kichwani. Let's take one. Sio? So 2 jumlisha 1 utapata 3 na ile moja utapata 4. Ndio hizi alama 48 Simba alizokuwa nazo anazozibeba kama mtaji wa kuelekea msimu huu wa 25 26, nafasi inayomweka kuwa nafasi ya tano kwa sababu aliye juu yake ni Renaissance Sportive Berkane kutoka manispaa ya Berkane, wakulima wa machungwa pale Morocco. Wao wana alama 52 walizokusanya kwa misimu mitano. Kumbuka Berkane hapo katikati kashachukua ubingwa mara mbili wa Champions League, amini wa kombe la shirikisho na kadhalika. Kwa hiyo utaona amemzidi Simba alama 4. Na ni kwenye ile fainali ndizo zilipishana hapo. Kabla ya fainali ya shirikisho Simba alikuwa juu ya Berkane kama unakumbuka vizuri. Lakini baada ya shirikisho Berkane akashoot akawa amemwacha Simba alama 4. Kwa hiyo tunachomaanisha hapa ni kwamba Simba kwa sasa yuko chini ya Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, Renaissance Sportive Berkane, yeye ni nafasi ya tano akiwa na alama 48. Hivi ndivyo ambavyo Simba kakusanya kufikia hapa. So unaweza ukaona kama wewe ni shabiki wa Simba ama ni shabiki wa sport, lazima ujiulize, okay, kumbe hii si zawadi kutoka CAF kwa sababu timu inajaza mashabiki, si zawadi kwa sababu timu sijui ina jezi nzuri. No thank you. Ni kile kilichovunwa kwenye eneo la kuchezea viwanjani, home and away, ndicho hichi kilichoifanya Simba kushika nafasi ya tano kwa ubora kwa mujibu wa vilabu barani Afrika, according to hii inaitwa CAF 5 year ranking. Asante sana.
Bwana,
Naam.
hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Tumefurahi, tumeelimika na tunakushukuru sana Godlisten Muro.
Naam. Asante sana.
Hii ni segment ya kwanza kuhusiana na mnyama Simba, yuko nafasi ya tano, tumemtendea haki.
Naam. Kabisa.
Hichi kitu nilikikimbia hiki. Kimbia form 4 mimi.
Sisi tulipambana nacho tangu chekechea mpaka chuo kikuu.
Yani mimi nilipofika form 4 nikamaliza ile NECTA nikasema asante baba.
Ehe.
Advance nitaenda kujua namna ya kupambana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Godlisten Muro kama ambavyo nimeweza kukueleza, hii ni segment ya kwanza kuhusiana na Simba Sports Club, namna gani ambavyo ameweza kuzikusanya alama 48 katika vile vilabu tunasema CAF 5 year ranking. Wow. Yaani hapa pametapakaa hesabu hesabu. Nimevuruga mimi mwenyewe, lakini natumaini umefurahi, umejifunza na umepata cha kwenda kuwafundisha wengine. Nikwambie tu ya kwamba inafuata segment ya Dar es Salaam Young Africans, na wao pia alama zao wamezikusanya vipi katika misimu hiyo mitano. Nyuma ya kamera aliyesimamia mchongo mzima ni Paco.